Tano majira ya saa 12 watoto watatu wakiwa wametoka kuchota maji walikimbizwa na mtu mmoja ambaye watoto wawili wakakimbilia njia nyingine na mmoja akakimbia nyingine. Watoto walipofika kijijini wakasema tulikuwa tunakimbizwa na mtu mwenzetu hajaonekana. Wanakijiji wakatoka kwenda kumtafuta, wakamkuta mtoto ambaye kwa jina anajulikana kama Fabiola Nikodemu Naasi akiwa amekufa, akiwa na jeraha kubwa kichwa usoni. Lakini baada ya kumgundua kwamba huyo mtoto kabla ya kuuawa alikuwa amebakwa, na mtu ambaye walikuwa wanamtambua kwamba ndiye aliyefanya kitendo hicho ni babake mdogo anaitwa Emmanuel Naasi. Kwa hiyo ndiye aliwafukuza watoto wawili akakimbia naye, na yule aliyokimbia kwenda njia yake, mtoto wa kakake akamkamata, akambaka, baada ya kumaliza kumbaka akampiga na kitu kizito usoni na kusababisha kifo chake. Na baada ya kuona amefariki akajaribu kumfukia, naona aliona ardhi ngumu sana, akamwacha pale akatoroka. Si siri sana ambacho pengine hatuwezi kama jamii, ni mtu yeye hatuwezi kujua nini. Kwanza kumuua mtoto wa kakake, hakika kabla kumuua, kumbaka na kumpiga na kumuumiza usoni, lakini kujaribu kumfukia baada ya hapo na kutoroka, inaonyesha kwamba alikuwa anajua kwamba alichokifanya ni kitendo kibaya. Ni swala la jamii kujifunza ustaarabu, lakini sijajua lengo lake nini, ama alidanganywa ama alifanya kwa malengo fulani, lakini tufike mahala kwamba sisi kama wanadamu kuweza kumzuia mtu kwa matendo ya kikatili namna hiyo ambayo amezidi kiwango chake. Ni swala moja tu kwamba tujue ustaarabu ni nini na tumrudie Mungu kwamba je, baada ya hapo adhabu zetu ni zipi? Ni kitendo cha ukatili, mtoto wa miaka 5 kumfanya matendo ya kinyama namna ile. Umefanya la kwanza, umembaka, lakini ukuisha hapo ukapiga usoni na kuumiza, ukuisha hapo kamuua kabisa, ukuisha hapo katoroka. Kwa hiyo niombe jamii yote, popote anapoonekana Emmanuel Naasi aweze kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria ili iweze kushughulika naye kwa mujibu wa sheria. Lakini niwaombe vile vile kwamba pale ambapo mnaona mtu akili zake anaweza kaa na akili nzima lakini amezaliwa katili, basi jamii iweze kujifunza. Na wito wangu mwingine ni kwamba hata tunapokuwa na ndugu zetu majumbani, tusiye tukafikiri kwamba huyu ndugu hawezi kuwazuru watoto wangu. Tumwangalie mwenendo wake, na kama mwenendo ni mbaya, basi tusiweze kumshirikisha katika malezi ya watoto au katika maamuzi yote ambayo yanaweza kuleta majanga kwenye familia na watu kwa ujumla.